Asubuhi ya leo kutana na maisha yetu, kutana na kila mtu aliyeingia katika ibada hii, kutana na kila mtu my God, kutana na kila mtu my Father, wote watakaoingia katika ibada ya siku ya leo, Mungu wa uzima, kutana nao katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunatangaza uponyaji asubuhi ya leo, tunatangaza uponyaji mahali hapa, tunatangaza ukombozi wa damu ya Yesu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Asubuhi njema hii naenda kushiriki neno la Mungu kwa ufupi tu, na najua Mungu anaenda kutubariki. Basi asubuhi ya leo ningetaka tu tuende tukashiriki neno la Mungu na topic ama kichwa cha ujumbe wangu wa leo ni kwamba ujasiri wa kumjua Mungu. Amen. Ujasiri wa kumjua Mungu, ama wale wanaandika kwa kizungu kwamba the confidence of knowing God. Haleluya. Asubuhi ya leo Mungu anataka tuwe na ujasiri tunapokuja ama tunapokuja kumtafuta, tunapokuja kumuomba, tunapokuja kumwabudu, tuwe na ujasiri. Amen. Na watu wa Mungu, tabia moja ya watu ambao wanamjua Mungu wao ni ujasiri. Amen. Kama unamjua Mungu wako ama kama umempata Mungu, lazima utakuwa na ujasiri. Hiyo ni uhakika. Kama una ujasiri, bado hujamjua Mungu. Maana jambo moja tu lazima Mungu akupe ni ujasiri. Ujasiri ambayo wewe haujui unatoka wapi. Wewe unapata tu unaongea mambo ya Mungu, hautaki kumwacha huyu Mungu, unamwamini 100%, maana amekupa ujasiri ambao si wa kawaida. Bwana asifiwe. Basi twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 35 na wa 36. Naomba mtumishi anisomee Waebrania 10:35 na 36.
Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Tumeambiwa basi tusiutupe ujasiri wetu, maana kuna thawabu. Haleluya. Asubuhi ya leo mpendwa, ninataka kukutangazia kwamba unapokuja kumtafuta Mungu, unapokuja kwenye nyumba ya Mungu, kuwa na ujasiri kwamba kile kitu unakuja kupata ama unakuja kutafuta, kile kitu kilikufanya uamke asubuhi, umwamini huyo Mungu ambaye umuoni, uje umtafute, kama ni kwa mambo ya kazi, kama ni kwa mambo ya familia yako, ninakuhakikishia kwamba hiyo thawabu utapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo neno la Mungu linasema kwa uhakika kwamba tusitupe ujasiri wetu.
Maana una thawabu. Inaendelea hapo kusema kwamba maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Tukishafanya ile mapenzi ya Mungu, tukishafanya ile kazi Mungu ametuitia, tutakuja kupata ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, sio kazi bure sisi kuja hapa asubuhi ya leo, kuja kumtafuta Mungu, kuja kumwamini Mungu, kunyenyekea mbele za Mungu, maana sisi tunatarajia ahadi za Mungu.
Hapa katika kanisa hili, katika huduma hii ya Christ for All Ministry chini ya Askofu Manda. Usifurahi kwa sababu ya kuwa hapa, bali nikwambie ufurahi kwa sababu jina lako limetiwa katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kitu kitakachokusaidia. Usifurahi kwa sababu ya kuwa mwanakwaya mzuri ama mwimbaji wa sifa mzuri ama mwinjilisti ama mhubiri mzuri, lakini tamani jina lako liwepo katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo nimebarikiwa sana. Yule ndugu alikuwa anahubiri asubuhi ya leo aligusa karibu ujumbe wangu wote, mpaka nikasikia kuchanganyikiwa. Lakini namwamini Mungu, kile ambacho tu ameweka ndani ya moyo wangu nitasema kwa ufupi, alafu namkaribisha mama. Nataka nisome kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 5. Nataka nizungumze kwa ufupi sana, alafu najua ya kwamba Mungu atatusaidia. Kitabu cha Luka mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Kitabu cha Luka mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Nataka nisome hilo andiko kwa ufupi sana, na najua ya kwamba Mungu atatusaidia. Inasema ya kwamba ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho cha Simioni, akamtaka akipeleke mbali kidogo ya pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Mstari wa 4. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mkavue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchoka usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Mstari wa 6. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mkono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Mstari wa 9. Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Mstari wa 10. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Hata alipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaviacha vyote wakamfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo kwa dakika chache, hizo dakika chache tu ambazo zimebaki, nataka kuzungumza ujumbe wangu mchana wa leo nimeupa kichwa kutweka mpaka kilindini. Kushusha nyavu. Hapo ametumia neno la kutweka mpaka kilindini. Yesu anamwambia Petro ya kwamba watweke. Sijui nitaliwekaje hilo neno ili ulielewe vizuri, lakini Yesu anazungumza na Petro na kumwambia Petro ya kwamba tweka nyavu zenu, tweke nyavu mpaka kilindini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mchana wa leo nataka kuzungumza kuhusu kutweka nyavu zetu mpaka kilindini. Mchana wa leo nataka kuzungumza hilo ndilo, huo ndio ujumbe ambao Mungu amenipa mchana wa leo kuhusu kutweka nyavu zetu mpaka kilindini ili tukaweze kwenda kuvua samaki. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mchana wa leo huko hapa, lakini Mungu anazungumza na mtu, anazungumza na wewe bila kujali hali ulio nayo, bila kujali changamoto ulizo nazo, bila kujali ni nini kimekuleta hapa mchana wa leo. Lakini mchana wa leo anasema tweka nyavu zako mpaka kilindini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu amemkuta Petro, Petro alikuwa ni mtu hodari, ni mtu hodari wa mahodari wote, mtu ambaye alikuwa na ujuzi mkubwa wa kutega samaki, mtu ambaye alitoa maisha yake yote 100%, 100 plus Alijisacrifice, alijitolea kwa nguvu zote na akawekeza nguvu zake zote kwenye ile biashara ya kuvua samaki. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba wakati anakutana na Yesu alikuwa amechoka, alikuwa amekata tamaa, alikuwa amevunjika moyo, alikuwa ameinama. Kwa nini? Kwa sababu ile biashara haikumpeleka vizuri. Lakini Yesu anamwambia Petro, tweka mpaka kilindini. Kuna watu Mungu anazungumza nao mchana wa leo. Inawezekana umefika hapo mahali, umefika juu, lakini mchana wa leo Yesu anakuambia tweka mpaka kilindini. Mchana nasikia 100 kwa 100 kuna watu ambao wanaambiwa na Yesu mchana wa leo watweke mpaka kilindini. Kwa nini Yesu anamwambia Petro atweke mpaka kilindini? Maana alijua Petro akikubali, alijua ya kwamba Petro akikubali, maisha ya Petro yatabadilika kwa total, kwa ujumla. Alijua ya kwamba amekuwa akivua samaki na amekuwa akipata faida, lakini leo kama atakubali, kama atasikiliza, my God, historia ya maisha yake itabadilika kuanzia siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao Mungu anaenda kuwabadilishia historia katika ibada ya mchana wa leo. Ibada ya leo Disemba ya tarehe 4 ya mwezi wa 12 ya mwaka wa 2022 inaenda kubadilisha historia ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na sizungumzi kwa msisimuko, ninajua ninazungumza nini mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu anamwambia Petro atweke, ashushe nyavu, Petro anamwambia Yesu, tumechoka, tumekesha, tumevua hatujapata kitu, tumepigwa na mawimbi makali, tumepigwa na baridi ya usiku kucha, hatuna jinsi ya kufanya, hatuna plan B. Lakini Yesu anamwambia pamoja na hayo, shusha nyavu. My God, shusha nyavu zako. Mwaka umeisha, hakuna kitu kimetendeka katika maisha yako. Umetumia akili zako zote, umetumia mbinu zako zote, nguvu zako zote, lakini mchana wa leo kubali kushusha nyavu. Hicho kiwango ambacho umefika, kubali kushusha. Yesu anamwambia Petro, anamwambia Bwana mkubwa, kwa neno lako, kwa sababu umesema Yesu, kwa sababu umezungumza, nitashusha nyavu. Mchana wa leo nataka nikwambie, kubali kushusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Yesu kwa kiwango kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Petro alipokubali kushusha nyavu, aliona mambo ambayo hajawahi kuona katika maisha yake. Petro alipokubali kutweka mpaka kilindini, Yesu alimshangaza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hizi siku chache zimebaki hapa kabla huu mwaka hujaisha, kuna vitu vinaenda kufanyika katika maisha yako na utaenda kushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Petro alishikwa na mshangao kwa sababu aliona kitu ambacho hakutarajia katika maisha yake. Vitu vilifanyika ambavyo hakutegemea, mpaka akamwambia Yesu, ondoka kwangu maana mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuamini kwa sababu aliona kama ni ndoto ya mchana yale mambo ambayo Yesu alitenda katika maisha yake. Yesu akazungumza na Petro akamwambia kwamba kuanzia leo, from today, nimekubadilishia historia. Utakuwa tena mvuvi wa samaki, au utaenda tena kukesha baharini, au utapigwa na baridi na mawimbi ya bahari. Kuanzia leo nimebadilisha historia ya maisha yako, utakuwa mvuvi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo biashara yako kidogo, Mungu anaenda kuibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mapito ambayo umepitia mazito magumu, maisha mazito, unaona kama wokovu umekuwa mlima, unaona kama wokovu umekuwa shida, kanisa limekuwa ni tabu. Mchana wa leo Mungu anaenda kuondoa hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza neno la kinabii. Mungu anaenda kukubadilishia historia, lakini kubali kutweka mpaka kilindini. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kushusha, muamini Yesu 100 kwa 100. Kubali kile ambacho neno la Mungu linakuambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mchana wa leo, kwa masaa haya machache, tushushe nyavu zetu, tutweke nyavu zetu ili tukavue samaki.
Mafanikio yetu yamekuja, miujiza yetu imekuja, baraka zetu zimekuja. Tukubali kwenda kumwamini Mungu. Inawezekana huko hapo una imani ya mashaka, umefika mahali sasa unaona hakuna haja tena ya kuendelea kumwamini huyu Mungu. Ni kama una mashaka mpaka na neno la Mungu, hauelewi, hauoni vizuri, lakini mchana wa leo Mungu anazungumza na wewe bila kujali mapito yako, bila kujali shida, bila kujali mahali huko sasa hivi, lakini mchana wa leo kubali mtu wa Mungu. Nataka nisome andiko lingine moja alafu tuombe. Mfalme alikuwa amemweka mahali wakati hali ilikuwa mbaya katika taifa la Samaria, Israeli kule. Watu walikula punda, walikula mavi ya njiwa, walikula watoto. Hali ilikuwa ya kutisha kuliko wakati kama huu. Ng'ombe ziliisha, mizoga ya ng'ombe ilikuwa imejaa barabarani kutoka Namanga mpaka Nairobi, mito imekauka maji. Lakini Elisha anakuja neno la nabii, anamwambia yule akida kwamba kesho, tomorrow, masaa kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Masaa kama haya, kipimo cha unga mzuri, my God, kitauzwa kwa shekeli, na kipimo cha shayiri kitauzwa kwa shekeli langoni pa Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anataka tumwamini, maana bado anaweza. Mungu bado anaweza kutusaidia. Mungu bado hajashindwa. Anachotaka kwetu ni kwamba tuendelee kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tuendelee kumtazama, matumaini yetu tuendelee kuweka kwake, maana bado hajachelewa, anakuja. Inawezekana umemngoja mwaka mzima. Inawezekana ulikuwa na mipango, ulikuwa na program, ulikuwa umeweka, ulikuwa umeandaa, ukasema utafanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini neno la Mungu mchana wa leo anasema ya kwamba kesho panapo majira kama haya langoni pa Samaria, kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.